Baada ya tume ya kutetea haki za binadamu Kenya Human Rights Commission kutofautiana na Wizara ya Vyama vya Ushirika na Biashara kuhusiana na mikopo ya hazina hiyo. Yanajiri baada ya tume hiyo kuzindua ripoti ya utafiti iliyopendekeza kusitishwa kwa mikopo ya hazina hiyo. Mwanahabari wetu Muthoni Brenda na taarifa kamili.
Failing the Hustler ndo jina ambalo tume ya kutetea haki za kibinadamu Kenya Human Rights Commission imependelea kuiita ripoti yake ya utafiti kuhusu mikopo ya Hustler Fund, huku ikipendekeza kusitishwa kwa mikopo ya hazina hiyo. Ripoti hii ikionekana kumshinikiza waziri wa vyama vya ushirika na biashara Wycliffe Oparanya kutetea hazina hiyo saa chache tu baada ya ripoti hiyo kuzinduliwa.
The government's attention has been drawn to the report widely published by the Kenya Human Rights Commission, claiming the failure of the Hustler Fund, drawing conclusions that are clearly, to me, politically motivated.
Tume hiyo ilifanya utafiti wake kutoka mwaka wa 2022 hadi mwaka wa 2023, jambo ambalo limekosolewa vikali na wizara hiyo.
This study commenced in November of 2023.
It is insufficient to use one financial year to make conclusions.
Mkopo huo kukosa kuwezesha Wakenya kiuchumi ni jambo ambalo limeangaziwa katika utafiti huu unaoeleza kuwa shilingi 150 hadi shilingi 1200 zinazokopeshwa na Hustler Fund hazijawezesha Wakenya kuanzisha biashara. Wizara nayo imekejeli utafiti huu.
The ones who got between 500 and 1,000, which we have said is too many more to do anything, to start a business or grow it, most of them went off radar.
It claims we lend between 500 to 1,000. In fact, now it is 100 shillings to 150. We have even lowered it to 100. They are more generous to say it is 500. It is 100 to 150,000.
Utafiti wa tume hii umetumia ripoti kutoka kwa mkaguzi mkuu iliyoashiria kuwa mkopo wa Hustler Fund ulikosa kuonyesha uwazi. Oparanya akitetea mkopo huo na kusema kuwa wizara yake haina uhusiano wowote na ripoti ya mkaguzi mkuu.
Office of the Auditor General. I'm a director of audit, and the Hustler Fund is actually under my directorate. We did that audit, and I'm happy you have really borrowed many things from our report.
The issue of the Auditor General, that someone was able to agree with you on that particular issue. The Auditor General does not belong to this ministry. So I will not comment on that.
Seneta wa Busia Okiya Omtatah ameeleza kuwa mkopo huo ulibuniwa kinyume na katiba.
You need to manage the Hustler Fund well. You can't manage nonsense. Get rid of nonsense. Go back to the constitution.
Okiya Omtatah ni judge. I thought Okiya Omtatah and the senator wa Busia. When did he become a judge to declare the fund illegal?
We are saying that the parliament and the executive must decommission the Hustler Fund.
But again, also, just the title itself, it shows that whatever was purported to be done had some sort of veiled political intention.
It's a flawed fund. Reasons have been outlined why it is flawed and why it is therefore unsustainable.
We are saying that the parliament and the executive must decommission the Hustler Fund. Why? Because it's politically compromised.
And we accept that time. People borrowed and disappeared. Because most of them thought this was a political gift.
Mjadala huu ukiendelea, swali kuu ni iwapo mkopo wa Hustler Fund umewezesha Wakenya kiuchumi. Muthoni Brenda, Runinga ya TV47.
Naam, asante sana Muthoni.